Gani mtazamaji wetu wa FGA TV, na leo nakuletea sheria namba 3 katika zile sheria 17 za mpira wa miguu. Na sheria namba 3 inasema idadi ya wachezaji, na kwa kawaida mpira huchezwa na wachezaji 22, 11 huku 11 huku, bila kusahau wachezaji 7 ambao wapo benchi, na katika hao 7 ni wachezaji watano tu wanaotakiwa kuingia kwenye mchezo ama wanaoruhusiwa kuingia kwenye mchezo. Lakini kwenye mashindano ambayo hayapo chini ya FIFA, swala la idadi ya wachezaji wanakao benchi ama wanaoingia kutokea benchi ni makubaliano baina ya timu mbili. Mimi huwa naniita Kapteni Mush, Joakim Mush, mtangazaji wako kutoka FGA TV, nikukaribishe katika kipindi chako pendwa, kipindi cha Sport Question. Na leo hii nitakuwa na mgeni wangu. Leo hii nitakuwa na mtu ambaye nadhani mtakuwa mmemisi, nyewe wenyewe mtamuona na yeye atajitambulisha ni nani. Nisikuchoshe, tuwe wote mwanzo hadi mwisho. Karibu sana. Na mtazamaji wetu wa FGA TV, yule ambaye alikuwa anasema Bwana Kiepo hawezi kukutana na Mushi ana kwa ana, sasa leo uso kwa uso, semi zimekutana. Bwana Kiepo vipi? Kama kawaida.
Fresh tu kama asuli susa.
Ah, dimu sana. Ah, ndugu yangu tatizo una mambo mengi.
Ama tupo eh.
Au sio? Ndugu mtazamaji wetu wa FGA TV, nadhani kwa wale ambao mlikuwa mna muda mrefu na maswali yenu nilikuwa nayapokea, yuko wapi Kiepo, yuko wapi Kiepo? Leo hii Kiepo nadhani mmemuona, naye mwenyewe atasema alikuwepo wapi. Au kwa wale ambao watatamani kujua mtamtafuta private na atawaelekeza. Lakini kubwa zaidi kilichomleta humu ndani ni maswali ambayo nyie ndio mmetuandikia ama nyie ndio mnatamani kujua, na Mr. Kiepo yuko tayari kwa ajili ya maswali yenu. Au Mr. Kiepo unasemaje?
Sawa bwana, hamna namna.
Uwanja ni wako bana. Maana hamna kupoa hapa. Kama unavyoona maswali ni mengi, wasikilizaji, watazamaji wetu wa FGA TV wanapenda kujua, kufahamu ni kipi ambacho kinaendelea, kwa sababu kuna mtu mwingine anafuatilia mpira lakini hajui hata sheria zake, hajui nani anaongoza kwenye magoli, wafungaji.
Ya ya ya
Kwa hiyo Mr.
ya.
Kiepo upo, okota kikaratasi, swali ambalo utakutana nalo hamna kulikimbia.
Ah, yote haya nayajibu eh?
Wewe tafuta kwanza, tafuta kwanza, au nikuchagulie mimi?
Da, tuanze hapa.
Mtazamaji wetu wa FGA TV, na hili ndio swali ambalo kaliokota Mr. Kiepo Benedicto, na hapa anaenda kufungua na kumsomea. Tumezoea dada Neema akiwepo, lakini leo hii unajua watoto wa kike wana mambo mengi, lakini naahidi next time, wakati ujao nitakuwa na Neema, lakini hili swali linamuhusu Mr. Kiepo. Narudia tena, kwa yule ambaye anakula karoti, hili swali nadhani atakuwa ameliona, lakini kwa yule mwenzangu na mimi ambaye hatumii karoti, naomba nimsomee. Swali linauliza hivi: ni mchezaji yupi ama ni mchezaji gani anayeongoza ufungaji wa mabao kombe la dunia?
Ah, I see. Kwenye kombe la dunia FIFA Club World Cup.
Naam. Naam.
Eh, bwana, kwenye historia ya mbili kuna before, kabla ya sheria hizi za mpira hazijaja na baada ya sheria kuja. Ukienda kwenye kabla sheria hizi kuja, wako wengi ambao wanakuwa recognized, lakini kuna mchezaji mmoja anaitwa Malta kutokea Brazil, yeye kwenye orodha alifunga magoli 17. Lakini baada ya sheria kuja na kuwa recognized rasmi kwenye mpira wa miguu rasmi, anatambulika Klose, yule jamaa fulani kutoka Ujerumani ambaye yeye alifunga magoli 16.
Yeah, sahihi.
Kwa hiyo ndo ambaye watu wanamtambua sana, lakini kuna mtu ambaye alikuwa before anaitwa Malta na magoli 17.
Sahihi. Kwa yule mtu ambaye alikuwa anafikiria labda Maradona au Pele, hapo unamwambiaje?
Yeah. Eh,
Kwa maana mtu ukimtajia sasa hivi wafungaji bora atakwambia Pele, atakwambia Diego Armando Maradona.
eh, of course Maradona ana magoli 8 tu kwenye kombe la dunia, sawa sawa na Cristiano Ronaldo ambaye ana magoli 8 ambayo kwenye generation ya Cristiano Ronaldo na Lionel Messi, Messi ana magoli 15 kwa sasa.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo unaweza ukasema Lionel Messi kamwacha mbali sana Cristiano Ronaldo. Lakini kwenye generation ya sasa ya kina Kylian Mbappe, Mbappe ndo ana magoli 13 kwa sasa. Kuna mchezaji ambaye anakuja kwa kasi sana, bado mdogo Mbappe. Kwa hiyo yeye ana magoli 13.
Yeah, sahihi.
Kwa anatishia magoli 13 na ukitazama top scorer ni magoli 4 tu.
Sahihi.
Kwa hiyo World Cup tatu tu huyo anaweza akaa hapa akaa all time top scorer.
Okay.
Ya, lakini umemzungumza Pele. Pele alikuwa na magoli mengi 11 kwenye orodha. Kwa hiyo naye alikuwa na magoli mengi sana. Kwa hiyo nadhani De Lima pia anastahili, ana magoli 15, Ronaldo ana magoli 15.
Okay. Yeah.
Kwa watu ambao wanafikiria haraka haraka kina Maradona, no, unajua Maradona anakuwa mentioned kama ni watu ambao notably, yani wale watu maarufu ambao walifanya kina Pele walipita kwenye mpira. Yani licha ya kuscore magoli 8 lakini alikuwa na kitu cha ziada, sasa bado bwana mdogo tu.
Na anakaribia nafasi za kucheza mara tatu kombe la dunia kwa miaka ambayo inakuja. Kuna kasi ya kufunga pia ya Mbappe of course imekuwa superb sana katika haya mashindano. Na yeye ndo amekuwa akibeba Ufaransa kwenye michuano mingi sana. Akiwa bwana mdogo ameshinda kombe la dunia, mwaka uliofuata akacheza fainali ambayo alipoteza mbele ya Argentina. So namuona Mbappe anaweza kusuppress hii rekodi. Lionel Messi magoli kumi na ngapi? Bado magoli 13. Hana World Cup nyingi. Yaani sidhani kama anaweza akavunja rekodi.
Okay.
Cristiano Ronaldo mambo yashakuwa magumu, magoli 8 kwa still bado. Yaani ni kuna ugumu, lakini Mbappe anaweza. Yeah.
Okay. Tukimtoa Kylian Mbappe, kuna vipaji ambavyo sasa hivi vinaibuka. Kwa mfano tunaweza tukamzungumzia Lamine Yamal. Huoni kama kuna mtu anaweza akaja akamvuka hata Mbappe hapa alipo, kwa sababu hata Lamine kwa mfano bado mdogo, na tukiangalia timu yake ya taifa Spain wana muunganiko ambao unaona kabisa yani mzuri, kwamba kuna kitu chochote ambacho kinaweza kikaja kikatokea.
Nzuri. Uzuri ni kwamba cha kwanza apatikane mchezaji ambaye atakuwa amejijengea namba yake kwenye timu ya taifa. Yaani shida ni kwamba wachezaji wengi kwenye wanapokuja kwenye timu ya taifa, so wengi ambao wapo permanent pale, wengi wanaingia na kutoka, wengi wanaingia. Kwa mfano Karim Benzema kuna wakati alikuwa anaitwa, kuna wakati haitwi. So of course Yamal bado mdogo sana, anaweza kufika huko, lakini bado sana, yaani ni mbali sana, kwa sababu kama Cristiano Ronaldo miaka yote amecheza na magoli 8 pekee, manake Yamal still ana kazi kubwa ya kufanya.
Yeah.
Wanaweza akaja kusuppress hiyo record, lakini kumkuta Mbappe kirahisi sio jambo ambalo ni la haraka haraka.
Okay, kwa kumalizia, naomba nitajie mastraika wako watano hatari ambao unaona kabisa hawa jamaa yaani wakisipopata majeraha, wasipopatwa na chochote, maana mpira una mambo mengi, wanaweza kufikia hiyo rekodi.
Yeah. Yeah. Of course wako mastrika bora sana kwa sasa duniani. Bahati mbaya wengine umri unakwenda. Roberto Lewandowski umri umeshaenda.
Wa kwanza,
Erling Haaland bado mdogo, lakini bahati mbaya taifa analotokea imekuwa ni wakati mgumu sana.
sahihi, wa pili,
Harry Kane pia of course amekuwa na wakati bora, anaweza kufanya kitu kikubwa, na Mo Salah pia, though unajua kutoka Afrika ni kugumu sana pia, lakini anaweza kufanya kitu.
tatu. Afrika. Okay. Okay.
Lakini kwa mchezaji mwingine ambaye kwa sasa naweza kumtazama Dembele, of course kwa sasa anacheza eneo la ushambuliaji, lakini still bado hana namba nzuri pia kwenye national team.
Okay.
Yeah.
Bana, ndivyo anavyomaliza Mr. Kiepo, kanitajia ama kakutajia mtazamaji wetu wa FGA TV wale mastriker hatari watano duniani ambao yeye mwenyewe anaona kama wengine isingekuwa umri wangeweza kufikia rekodi. Nadhani mtazamaji wetu ambaye uliuliza swali lako, je, ni mchezaji gani ambaye anaongoza kwa ufungaji kwenye kombe la dunia? Mpaka hapo ulipo tayari ushapata jibu na moyo wako uko safi.